Naitwa King of the Match, The Showman Nyoshi El Saadat, sauti ya Simba. Kwa hiyo hii fursa sisi tunaipata, tunafurahi sana kwa sababu kitu kenye yale Ngose rais wa Jumuiya ya Kongo amefanya kitu kizuri, kwa sababu alikuwa anafika kama sisi tuko na bifu, na ile bifu ilikuwa inatokana saa ingine utakutana na mwandishi wa habari anakuuliza vipi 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 vipi. Hapana, ile mabifu ilikuwa tu ni kusema kwa sababu wakati kila mtu na timu yake bifu ipo, lakini kama mnakutana vitu kama hivi lazima tuko na umoja. Kwa sababu sisi kwanza FM kitu cha kwanza tulikuwa na mapenzi. Uko nasikia na paka leo tuko na mapenzi eh. Tunaweza kukutana mimi nikapata msiba, unaona kina Pacho, kina Mule Mule, kina King Blaze, kina Jesus, kina nani, tuseme watu wote tulikuwa na ushirikiano wote kwa pamoja. Hata kama mimi niko na timu yangu, kila mtu yuko na timu yake, lakini sisi sote kwanza ni familia moja. Uko nasikia najua na ulikuwa watu wengi walikuwa nafikira sema Nyoshi hawezi kuwepo. Hapana, joma mimi nataka nifundishe watu kusema kwamba hiyo yote mlikuwa mnasikia pale kwangu si kitu. Kwa sababu ni kitu ni muhimu sana, tena ni sana ni sana. Hatuwezi kuongea kwa sababu ni rais wa Jumuiya wa Kongo, lazima ibidi tufanye kitu pia kumfurahisha, pia kufurahisha wa Kongo wote na Watanzania wote. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema watu ondoe wasiwasi, tuko kwa pamoja, tunashirikiana wote kwa pamoja. Mambo mengine tutaongea sisi wenyewe, lakini ya muhimu tu watu wasiwe na wasiwasi. Mimi Nyoshi nimekubali tutafanya hiyo kitu tarehe 2 kushirikiana na bendi zingine. Pacho amekubali, King Blaze amekubali, Mule Mule amekubali. Kama unaona wana muziki tu aliyeko nyuma hapa, kina Kataloge, kina nani, kina Kalijo, wacheza show naona pale kina Queen Suzy, kina Alia, wote nikizani tutakuwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo nikizani itakuwa ni fursa moja nzuri sana kuleta burudani kwa wale watu walikuwa na missing Ngwasuma. Na watu wanafahamu kweli kama FM ilikuwa bendi tishio sana. Bendi ateka toka nje kakutana lazima apate habari ya Ngwasuma. Na kwa kuwa watu wote walikuwa wanalilia sana, tunataka Ngwasuma, tunataka Ngwasuma, tunataka Ngwasuma. Na leo tukasema sasa tutaungana tena ili kuwapatia burudani mlikuwa mnayopata zamani. Na wezi tu kuishia hapa. Mungu akasaidia, nikizani rais iko pale anaweza kuipeleka, tunaona kama watu wa Arusha watahitaji, watu ya Mbeya watahitaji, tuseme Tanzania nyingi watahitaji. Kwa hiyo mimi na hakika kama tukamaliza hii hapa Dar es Salaam, tutakaa tena chini tuangalia mipango pia kwenda kupeleka pia nje ya nani ya Dar es Salaam ili watu wapate burudani. Siwezi kuongea sana, mimi nasema tu tunakaribisha watu waje kwa wingi, wasiwe na wasiwasi, watapata ile Ngwasuma yenyewe, watapata Dotinata, watapata Adija, Prisone, Dunia Kigeugeu, Ade, Vuta Nikuvute, sijue mziki yote iliyopo hapa Tanzania ya nini ya Ngwasuma, maana wataipata. Nikizani leo tunakaa tukamaliza mambo ya press conference yenyewe, tutakaa kuangalia programu gisi tunaanza mazoezi, gisi tutaendelea mbele huko. Siwezi kuongea sana, nashukuru sana Watanzania wote kutusupport, nashukuru sana pia waandishi wa habari kuja kututembelea, kuchukua mambo mawili matatu manne. Tuko pamoja, asante sana.